Kwa kifupi, tatizo lilikuwepo na yani tukishirikiana nao kama tulivyoonyesha, siku ya kwanza ilikuwa juu, kwenda kufika siku ya tano ilikuwa imeshuka sana. Tulifanya utafiti mmoja kuangalia uwezekano wa kuangalia ubora wa juisi za miwa ambazo zinauzwa katika jiji la Mwanza, na kitu cha msingi ambacho tulikifanya ni kuangalia je, zinakidhi vile viwango ambavyo vinatakiwa. Na kwa hiyo tuliwashirikisha wajasiriamali wadogo wadogo ambao wanatoa huduma hizi katika wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza, na tuliweza kuwafikia wajasiriamali takriban 20, 24. Na tulichukua sampuli za juisi ambazo ziko tayari kwenda kwa mlaji, kwa hiyo ambazo tayari ziko kwenye glass. Kwa hiyo tukachukua, tukapeleka, tukafanya utafiti wa kimaabara kuangalia kama kuna vimelea vyovyote ambavyo vinaweza vikawa hatarishi kwa afya za wananchi. Kwa hiyo moja ya kimelea ambacho kawaida katika mambo ya utafiti na katika viwango huwa kinaangaliwa kinaitwa Escherichia coli. Huyu ni bakteria ambaye anapatikana katika njia ya chakula, njia ya mfumo wa chakula. Kwa maana hiyo ukimuona aidha katika chakula, katika maji au katika vimiminika vyovyote kama juisi, ukiona kwamba huyu kimelea yupo, maana yake kwamba kuna uwezekano au ni kuna viashiria kwamba hayo maji, juisi au hicho chakula kinaweza kikawa kimekutana na takamwili. Kwa hiyo tulifanya tafiti, tuliangalia sampuli 120 kwa muda wa siku 5 na tuliona kwamba kulikuwa na vimelea hivi katika juisi. Na kwa sababu sisi pia jukumu letu sio tu kutafuta tatizo, lakini pia kutafuta suluhu ya tatizo. Kwa hiyo tulifanya kwa siku 5 mfululizo, tulikuwa tukiwahoja wajasiriamali wadogo wadogo, lakini pia tulikuwa tukiwapa elimu. Kwa hiyo tulichukua sampuli siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano. Kitu kizuri ambacho tulikiona kwenye utafiti huu ni kwamba siku ya kwanza uwepo wa vimelea ulikuwa wa hali ya juu sana. Ilikuwa zaidi ya 80% na kitu. Lakini kufika siku ya tano, kwa sababu tulikuwa tunaendelea pia kuwapa elimu ya kunawa mikono, kuandaa maji vizuri na mambo mengine yote ya kufanya mazingira yao kuwa mazuri. Kwa siku ya tano uwezekano wa uwepo wa vimelea huyu ulishuka sana. Kwa hiyo ilitoka asilimia kama 80 ikaenda kama asilimia 40.